Mchezo muhimu wa sawa, tunaelekea kwenye mchezo muhimu wa robo fainali kuwania tiketi na kutinga nusu fainali.
Ndio.
Tunazungumziaje mchezo huu?
Ni mchezo muhimu unahitaji ushindi, kwa sababu hapa tukishashinda hapa tunaenda hatua inayofuata, na wachezaji wanahitaji wachezaji wapambane. Unaona, na taifa hili tuliwekee hadhi, tuonekane taifa lenye hadhi, na wale jamaa wametufunga sana, tunahitaji kuwafunga. Wameleta mazoea, wanatugeuza kama sisi wake zao. Ila mimi cha msingi tu ningewaomba wachezaji wajitume, na mama, ukiangalia Mama Samia yupo nyuma yetu, anatusapoti. Mama anapenda mpira, anapenda michezo, na wachezaji ili taifa walifanya kama lenye thamani kubwa kuliko kucheza mpira ambao haueleweki. Umeona,
Katika michezo mitatu iliyopita tumeruhusu goli moja tu. Tunautazamaje mchezo wa leo? Pengine kwa namna tunavyoenda, pengine tunahitaji magoli mengi zaidi na pengine kuzuia
mchezo mgumu, unahitaji wachezaji umakini zaidi. Mimi ninavyoona matazamo yangu kule mbele na nahisi tutafanya vizuri, tutashinda zaidi ya goli mbili tatu. Wazuie tu vizuri, tutashinda na tutaendelea kushinda.
vurugu za Wakenya tumeziona. Pengine una lipi la kusema kuelekea kwenye mchezo huu na Wakenya?
Wakenya wanazingua sana baba. Tena Wakenya wale ikiwezekana wakifika uwanja wa Taifa wasipewe nafasi kabisa ya kuingia, kwa sababu malengo yao tulishayajua yote. Ndio maana si mashabiki kama mimi nimetoka mbali sana, nilikotokea kilomita kama 500 hivi.
Bwana.
Malinyi babu, Malinyi Kilosa Mpepo, mbali sana.
Wapi? Ah, sio.
Ndio maana niliposikia Wakenya wanakuja uwanja wa Taifa, niona nikawai nikalizibe ile pepo la Wakenya. Unaona? Wakenya wanazingua babu. Tena wanafoka wale, afu na mazoea babu wale wa Kenya, si kwa nini?
Ndio. Na pengine kwenye mchezo huu wa leo, wachezaji gani wa Tanzania ambao unatamani kuwaona wakitupia leo?
Sisi baba. Sole kabonge la mtu lile baba. Si yangu alitoa wapi ile dude?
Iringa baba.
Lina fosi. Jamaa anamkubali sana yule jamaa.
Ndio.
Anatisha kwenye nchi. Baba yule ni Soleka.
Na pengine mchezaji mwingine unatamani kuona akifanya vizuri zaidi leo, pengine kutoa ushindi.
Ndio mapara azime pale katikati. Hapiti mtu. Pale kitasa kile. Yule jamaa anaweza.
Ndio.
Na Mdasili haya pale mbele. Nado pale. Wakina Sopi. Baba kama kimpanga kina Baka wakina Job kama wako nzuri. Wanashinda leo.
Au sio baba?
Tena goli nyingi.
Unaitwa nani baba? Unaitwa nani na unatokea?
Naitwa Baba D. Natokea Kilosa kwa Mpepo Malinyi.
Ndio.
Morogoro baba.
Twende na hapo mwanangu. Mambo vipi mwanangu?
Safi, nakuaje?
Uko poa kaka?
Ipo poa.
Tunaenda kwenye mchezo huu muhimu sana, ni kwa kazi na kwa taifa. Una lipi la kusema mbele hivi?
Mimi kwa leo sina mengi ya kusema kwa sababu ushindi unaonekana. Ushindi upo wazi wazi, leo lazima tufunge goli tatu kuendelea.
Ndio. Na pengine katika mchezo wa leo wachezaji gani ambao unaamini watatubeba leo?
Leo ambao anaweza kutubeba sana, mbona mkubali sana kwenye kucheza mpira? Mzize. Huyo huyo.
Wewe Mzize.
Huyo huyo Mzize.
Salamu za Wakenya, hebu tuma salamu basi kwa Wakenya ambao wanakufuatilia mchezo.
Wakenya mimi siwezi kuwapa salamu kwa sababu unajua siku zote iko hivi. Unapomuona chizi barabarani anatembea, ukimuongesha aongee naona kuona kama chizi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunawachukulia kama machizi fulani tu, hatuna muda nao.
Na pengine mchezo uliopita tulipata ushindi wa goli moja na mchezo uliopita tena goli moja. Ukiacha mchezo wa kwanza kabisa ambao tulipata matokeo mazuri, pengine katika mchezo huu unadhani tunaweza kupata matokeo namna gani? Ushindi utakuwa namna gani?
Yaani leo nimesema goli tatu za kufikia. Wakiongeza mengine ni yao, kwa hiyo tatu zenyewe ni mwanzo.
Hizo tatu za mwanzo.
Za mwanzo tu. Wakiongeza mengine ni yao, ila kwa mimi ni tatu lazima ziingie.
Tunaweza tukakutana na Wakenya nusu fainali, wewe una lipi la kuambia?
Wala hata tukikutana nao mbona wanapita tu, sisi tunatembea.
Au sio?
Hamna kitu kabisa pale, ni kama tunakunywa uji tu.
Bwana unaitwa nani mwanangu, kutoka wapi?
Mimi naitwa Yohana, nimetokea Tabora.
Shukrani.
Haya.
Soka, mashabiki wa soka wakiwa wanaingia muda huu kuelekea katika uwanja kwenda kushuhudia mtanange huu wa Taifa Stars dhidi ya Morocco, mchezo wa hatua ya robo fainali. Na hiki kinachofanyika hapa ni sanaa. Sanaa ziko aina nyingi. Kuna sanaa ya Za sanaa ya kuimba, kuna sanaa ya kuchora, na hapa tunaona mashabiki wakiwa wanachora ramani, wanachora bendera ya Tanzania kwa maana ya taifa na hii yote ni kuashiria kwamba wako pamoja na Taifa Stars na wanaiunga mkono kuelekea kwenye mchezo huu muhimu, na pengine ni mchezo ambao kwa namna yoyote ile shoka lazima liukate mbuyu ili mambo yaende na Stars kusonga mbele hatua inayofuata. Na hiki ndicho kinachoonekana nje ya uwanja, na hizi ni hamasa tu za mashabiki wa soka ambao wenyewe wameonyesha kuiunga mkono timu yao ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuelekea kwenye mchezo huu muhimu, mchezo mkubwa kwelikweli. Na tunaona ni kama vidole hivi vitano, lakini vikiwa na bendera, rangi bendera ya taifa, na chini hapo kukiandikwa TFF kwa maana Tanzania Football Federation, na rangi ya bendera za Tanzania zinajulikana. Bendera za Tanzania rangi zake zinajulikana, na hapo ndivyo unavyoweza kuona kuna blue hapo, kuna njano hapo, kuna kijani, kuna nyeusi, na hivi ndivyo nje ya uwanja mambo yanavyokwenda kuelekea kwenye mchezo huu, na pengine naweza tukashuhudia hapo, lakini natamani kama niulize swali hivi kwa kaka hapa. Mambo vipi kaka?
Ah, fresh bwana.
Uko poa kaka?
Kama kawaida bwana.
Bila shaka wewe ni shabiki kindakindaki wa Stars, ndio maana umechora hapo.
Ya, hiyo ni uhakika bwana, kuna sote kwa mama Kizimkazi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tumuunge mama yetu na taifa yetu tuunge mkono. Kuna mastaa wetu kibao wakiwemo ndani wanakipiga katika timu kama gemu ya leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi lazima tuwe nao pamoja na tutakuwa sote hadi mwisho wa mchezo.
Au sio? Na pengine matokeo tunaamini yatakuwaje leo?
Ndio. Ah, matokeo ya leo kwa leo Taifa Stars kama unavyojua nusu ya kwetu inatuhusu. Moja kwa moja lazima tuondoke nusu.
Lazima tuondoke.
Lazima tuondoke nao, tunasepa nao nusu.
Ushindi kama goli ngapi hivi pengine?
Ah, kwa mimi hapa kutokana
Unavyojiona.
na face yangu, bodi yangu nilivyoichora face yangu lazima yaende hivyo hivyo, yaani kama nilivyochora mkono na matokeo ndio yatakuwa hivyo hivyo mkono, tunatandika tano. Ah.
Bwana, Wakenya maona, lakini vurugu zao mtandaoni au umezisikia?
Vurugu za Kenya nimeziangalia na nimezisikia, figisu figisu zao na fujo fujo zao wanatuletea sisi watoto wa mama Kizimkazi, lakini hatuwezi, itabaki kuwa hivyo tu.
Bwana, hebu wape salamu kwanza, wape salamu.
Salamu tunaanza na huyu ndo nani, si Mwarabu, tunaanza na Morocco, naye akae mkawakua.
Morocco. Ndio.
Kwa sisi tunamwombea apite, lakini tutachomfanya tutapokutana naye huko nusu atakijua mwenyewe, na ataenda kwa hadisi yako.
Bwana, au sio?
Yeah.
Pale mbele kuna striker letu pale Mzize.
Ndio.
Unamwambiaje hilo?
Kwa Mzize kama Mzize memwa simpiki, na mwenyewe Mzize anatupeleka kwenye matumaini ya Tanzania, ndio mama Kizimkazi, ndio maana hadi leo tunakuja kumwangalia striker force wetu Clement Mzize.
Ndio. Kati kuna Kagoma pale.
Ah, yani huyo ndio sisemi, yani Kagoma kama jina lake anakwenda kama aendi, yani anakwenda kama Kagoma, lakini anakwenda kama aendi, anaenda kama arudi nyuma. Yani usiseme, yani kwa siku kama leo
Au bwana, huku kuna Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein Tshabalala ya.
yani Baba Esther ndio usiseme bwana. Show me the way.
Ndio.
Baba Esther. Ah, simpinki.
Au sio kaka?
Simpinki Baba Esther. Ah.
Bwana, shukrani. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi nakwenda kama Ernest brother, unajua?
Shukrani kaka.
Ah.